Rubaba TV.
Ni swala ambalo katika Rastafari ni sehemu ya asili ya imani ya Rastafari. Sisi tunautambulisha ni mmea wa kaya kulingana na matumizi yetu tunavyoutumia kiimani na kutuonyesha uhuisho wa matendo mema ya huruma na unyenyekevu na kujiepusha na matendo mabaya ambayo ni ya udhalimu, tamaa, wizi, uasherati, nasa zozote za ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunaamini mmea wa kaya unatuongoza katika maadili na miko yenye mila na desturi za ufalme wetu wa Ethiopia Kush.
Katika Biblia au Quran au nyie inakuwaje?
Sisi tunaamini katika matendo, matendo ya huruma na unyenyekevu ndiyo imani ya kwanza inayozalisha amani na upendo. Kitabu ni kitabu, kitabu hakijaumba dunia wala hakijaumba neno lolote, bali kitabu kimepatikana baada ya neno la mwanadamu kuwepo na matendo yake ndiyo yakaakinishwa yakaandikwa. Kwa hiyo mimi naamini matendo yako ndiyo sehemu ya muumbaji wangu. Matendo yako yakiwa mabaya sehemu yangu ndiyo sehemu ya shetani wangu katika maisha yangu. Ahimidiwe Jah. Rastafari, Haile Selassie is the Majesty.
Kuna siri gani kati ya ngoma na hii? Kwa sababu Rasta, kila nikimwona Rasta lazima nimkute ana fimbo, lakini pia ngoma. Kuna siri gani kati ya hivi?
Rastafari, Haile Selassie is the Majesty. Nikianzia kwanza fimbo. Fimbo ndiyo enzi ya maadili na miko ya Mwafrika. Ndio maana hata sisi tumekuwa tukiwa na wazazi wetu, ukienda nje ya pembeni na tabia njema, baba atakurudi kwa fimbo ambayo ndio inakukanya kukurudisha katika maadili na miko. Kwa hiyo fimbo kwa kutokea kwa Musa iliongoza maadili na miko wasitoke kwenye njia ya amri kuu za muumbaji wetu ambazo kama hizi ulizoziuliza kwa wakati huu, kwamba usiibe, usiseme uongo, usidharau mwenzako, usitamani mali ya mwingine. Kwa hiyo ulikuwa ukidharau mwenzako, mzazi anakurudi kwa fimbo. Ukiiba, mzazi anakurudi kwa fimbo. Ukisema uongo, mzazi anakurudi kwa fimbo. Kwa hiyo fimbo ni enzi ya mwongozo wa mila na desturi katika nidhamu. Halafu ukija kwenye ngoma, baada ya utumwa wa Afrika kupelekwa katika utumwa wa mataifa muda mrefu, kizazi kilisambaratika, hata kukusanyikana katika shughuli zao za misimu zilikuwa ni tabu. Lakini sasa wakaangalia sasa katika sherehe za mavuno tutakusanyana namna gani, tutumie kitu gani? Walitumia mbiu za mapembe ya wanyama, lakini wakaona mapembe ya wanyama hayaeleweshi furaha ya mavuno, ndiyo ikachaguliwa ngoma kuwa kama ndio kauli mbiu ya kukusanya ujamaa na uzalendo kwa ajili ya kusherekea mavuno aliyotujalia muumbaji wetu. Kwa hiyo ngoma ni sehemu ya kauli mbiu ya kudumisha misingi ya amani na upendo katika mila na desturi ya mtu mweusi. Ahimidiwe Jah. Rastafari, Haile Selassie is the Majesty. Kwa hiyo unapoona ngoma iko hapa, maana yake ninaamini tulipo hapa tunachokifanya ni kwa ajili ya kuenzi ujamaa na uzalendo. Lakini unaponiona nina fimbo kama hii, ni kuenzi maadili na miko, tuishi katika wema wenye amani na upendo kila siku bila kumkwaza mwenzako, ambayo ndio sehemu ya nafsi ya muumbaji wetu. Ahimidiwe Jah. Rastafari, Haile Selassie is the Majesty.
Tunafahamu ukiwa Rasta tayari unakuwa na utofauti katika jamii. Rasta akipita mtaani kila mtu anamuona kwa utofauti. Nyie kama Rasta huwa mnapitia changamoto gani katika maisha ya kila siku kwa jamii, lakini pia hata katika maisha ya kila siku?
Ahimidiwe Jah. Rastafari, Haile Selassie is the Majesty. Changamoto kwa mwanadamu ukiwa duniani huwezi ukaepukana nazo, si Rasta tu, si Rastafari tu. Naamini kila jamii, kila mtu ana changamoto zake, kweli unavyosema. Lakini changamoto za Rastafari zimekuwa pale kuonekana yeye ni tofauti kwa kuanzia chakula chake, watu wamekikataa chakula chao cha asili. Kwa hiyo Rastafari anapoonekana anatumia chakula chake cha enzi, mizizi, majani, matunda na nafaka, Kwa watu wengine, halafu bila kukiunga mafuta ya kemikali, unatumia karanga labda nazi au mawese, watu wengine wanashangaa sana, inakuwa kwao ni utofauti mkubwa, lakini wanashindwa kuelewa utofauti mkubwa wanauona wao kwa kuangalia kile chakula chao, wanakaribisha malazi katika nafsi zao. Ila utofauti wa Rastafari kumuona kupitia hata chakula chake, yeye analinda mwili wake hata na maradhi yasiweze kumshambulia. Kwa hiyo changamoto kama kupitia chakula ni swala ambalo liko kiimani, haliwezi likakukwaza Rasta, kwa sababu ni swala liko kiimani. Lakini changamoto zingine za kuhusu nywele kuwa ndefu ni changamoto ambazo zinaendelea. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru serikali yetu imeendelea kuelewa kwamba ufahamu wa mwanadamu unaanzia hata na mfumo wa nywele zake, kwa sababu kila mtu ana nywele zake. Hata kuna misemo ya kihekima kwamba akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kwa hiyo sehemu ya nywele sio kikwazo kwa mtu mwingine akiwa nazo nywele ndefu. Hiyo jamii ya Mtanzania na jamii ya Mwafrika na ulimwengu wote uelewe, sehemu ya mtu kuwa na nywele ndefu ni sehemu ya mpangilio wa maisha yake na mwili wake kutafuta fahamu anazozistahili. Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie the Majesty.
Watu wengi wanapomuona Rastafarian huwa wanamuhusisha na swala la bangi. Wewe unaweza ukalizungumziaje hilo swala?
Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie the Majesty. Kwanza Rastafari haelewi bangi. Ni sawa na padri akiwa madhabahuni umwambie kwamba anakunywa pombe, atakwambia hanywi pombe, anatumia pale katika sakramenti yake divai au mvinyo. Kwa hiyo inakuwa inaheshimisho la dini yake na imani yake. Hata Rastafari neno bangi hana, yeye ana mmea wa kaya unaosimamia maadili na miko, usiojenga chuki katika wanadamu, ambao unapingana na majini na mashetani, kwa sababu chuki Rastafari na hila anatambua zinaanzia kwenye chuki za majini na mashetani. Kwa hiyo ule mmea wa kaya anautumia katika sehemu ya sakramenti ya kitubio ya kutakasa eneo alipo katika ibada na katika roho na fikra zake. Kwa hiyo anapotumia mmea wa kaya anautumia kama sakramenti ya uhuisho wa kumsogelea muumbaji wake ili ayatumikie mapenzi yake muumbaji wake ya amani na upendo pasipokuwa na tatizo, na kumsogelea katika tafakari ili ayafafanue maneno ya kihekima yaliyo ya asili ya muumbaji wake. Kwa hiyo sehemu ya bangi ni neno ambalo limetokana kigeni, neno limetokea Bangladesh, lakini katika asili ya mtu mweusi hana neno la bangi, ana neno la mmea wa kaya. Kaya ndiyo yenye mila na desturi na ndiyo yenye maadili na miko. Hata mababu zetu na makuhani zetu, mmea huu umetumika kwa majina tofauti tofauti, lakini kwa kuelewesha jambo jingine. Mmea ule unaweza ukaonekana ni bangi, nikizungumzia sasa kama wanavyotambulisha wao. Kama utauchukua ule mmea ukautumia wewe ukaenda kunywa pombe, utatengeneza kilevi ambacho kuhani wa Rastafari anayesimamia matendo ya huruma na unyenyekevu katika imani ya Rastafari hawezi akatambua umetengeneza kilevi gani. Unaweza ukauchukua ukatumia mmea ule ukavuta na tumbaku la sigara, sport, sijui Lex, sijui nini, hapo umetengeneza kilevi. Unaweza ukauchukua ule mmea ukautumia ukaenda kuchanganya na heroin au mandrax, lakini kwa sababu utakuwa umeonekana unatumia ule mmea, mmea ule ndio umeanza kuonekana kwenye macho ya watu, hawajaona ulichokichanganya mle. Ukitoka pale umetindikiwa ubongo, watu wanajua huyu anatumia mmea wa Rastafari. Hapana, hiyo itakuwa umetengeneza kilevi, na ndicho ninaamini kwamba ndipo inapoanzia kuitwa bangi kwa matumizi ya namna hiyo. Lakini kwa matumizi ya uhalisia wa kujilinda na mabaya ya shetani na majini, hauna madhara katika imani ya Rastafari.
Sawa, sasa tunafahamu kwa upande wa Rastafari yenyewe mnaita mmea wa kaya. Lakini kwa jamii nzima ndo kama hivyo nilivyosema, kila mtu ana jina lake aliyoipa. Na tunafahamu hata serikali pia fahamu kwamba imeiweka katika kundi la madawa ya kulevya. Sasa haileti ukinzani kati ya nyie labda na jamii na serikali kwa ujumla?
Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie the Majesty. Dunia imeumbwa, wanadamu wameumbwa, na kila kitu kionekanacho duniani kimeumbwa. Mimi ninaishi katika imani ya mila na desturi ilikoanzia dunia. Adamu alielekezwa atumie mimea yote kwa matumizi ya ufahamu wake bila kumkwaza muumbaji au uhai wowote katika dunia hii. Kwa hiyo Kama serikali yetu ilivyosikivu na inavyoendelea kumtazama Rastafari, imeshagundua Rastafari sio mlevi.
Kwa kumalizia Rasta, tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na Rastafari. Nadhani kama ndugu mpenzi mtazamaji umefahamu ukweli na umefahamu uhalisia. Kwa kumalizia tu, tungependa kufahamu kama kuna kitu chochote kile ambacho jamii haifahamu kuhusiana na Rastafarian na ungependa kuwaelimisha au kuweza kuwajuza.
Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie His Majesty. Mimi kwa kuzungumzia katika swala la kijamii na kuwaasa jamii ya Mtanzania, Mwafrika kwa ujumla popote pale alipo, kwa sababu tukiangalia dunia hii ya leo, Mwafrika ndio anayeonekana kunyanyaswa na kukandamizwa kama ilivyokuwa zamani kifikra. Mila na desturi imepotea, tumeisahau, tumekaribisha wageni sana mpaka tukavisahau vyetu. Maadili na miko yameporomoka. Leo tumewapokea mataifa kwa kila kitu walichokuja nacho tukakiona kizuri. Leo wanatuletea Tanzania, tukiongelea Tanzania tunaletewa swala la kusikia kwamba kuna maisha ya ushoga ambayo sio mila na desturi yetu, ambayo sio maadili na miko ya familia zetu, kizazi chetu. Haya kupitia imani ya Rastafari inayoenzi mila na desturi za ufalme wa Ethiopia Kush wenye maadili na miko ya ufalme huu, inayapinga kwa vikali matendo kama haya yanayoletwa katika kutokea mataifa ya ushoga. Tusiyaruhusu wa Tanzania na tuwiwe kwa uchungu mkali sana. Usifurahie mtoto wa mwenzako ukaona anaingiliwa ushoga ukafurahia. Hili jambo tulipinge vikali, na dalili zozote zinazoonekana kwamba hizi zinaweza zikaashiria ushoga tuzikatae. Lakini tuwaeleze tu kwamba Rastafari ni sehemu ya jamii ya Mtanzania, ni sehemu ya jamii ya Mwafrika, ni sehemu ya jamii ya ulimwengu iliyobeba neno la wokovu wa haki na kweli katika kunyenyekeana wanadamu na viumbe vyote vilivyo hai. Hivyo Mtanzania tunaomba popote pale alipo na Mwafrika amwelewe Rastafari ni sehemu ya jamii yenye kuenzi maadili na miko yenye huruma zetu wa Afrika na upendo wetu wa Afrika na amani yetu ya Afrika. Tukimrudia Rastafari katika njia ya imani yake, basi yote yale tuliyokuwa tumeyaenzi kutoka kwa mababu zetu na tunayaacha kwa sasa hivi, basi tutayaona yana umuhimu zaidi na tutaweza kuepukana na mambo mengi yanayoletwa na mataifa, kama magonjwa yanapandikizwa na mataifa, mlipuko wa magonjwa unaotokana na vyakula vya anasa vilivyopandikizwa na mataifa, tukasahau chakula chetu. Basi tumrudie Jah wetu muumbaji aliye wa haki na kweli kupitia imani ya Rastafari. Hata usipohusiana na Rastafari katika imani yake, lakini popote pale unapomwona Rastafari umuheshimu kama mwanadamu aliye na utambuzi wa ulimwengu huu katika haki na kweli. Anaweza akakukomboa wewe na unaweza ukamkomboa yeye pale mtakapokuwa na mahusiano ya amani na upendo. Hayo ndiyo maisha yenye msingi wa amani na upendo ulio msingi wa Mwafrika, ndiyo jiwe kuu la pembeni waliolikataa waashi, ndio linakuja kuwa jiwe la wokovu kama tutaishi maisha ya kuenzi desturi ya ufalme wetu wa Ethiopia Kushi na mila za makabila zetu ambazo ni agano la Yakobo, tukayaenzi yale yetu yote tulioachiwa na mababu zetu katika imani hii, basi tutaujenga ulimwengu wenye amani na upendo, na laana ya maradhi na hata haya laana ya ushoga hatutakubaliana nao. Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie I, The Majesty I, Sila.
Amani na upendo sana Rasta.
Idumu Haile.
Asante kwa muda wako na tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tufahamu kuhusiana na Rasta.
Asante sana. Karibuni sana, karibuni sana. Hii ni bustani ya Lalibela Rastafari Tabernacle HQ Mwanza Nyamagana. Tunapatikana kila Jumamosi, tunaongoza ibada zetu zenye matendo ya huruma na unyenyekevu kwa kuwatumikia yatima, wajane na wasiojiweza kupitia sadaka zetu na kuzitakasa kuwa dhabihu na kuzitengeneza kuwa chakula au mavazi. Watu wanakosa chakula, watu wanakosa mavazi, watu wamechukiana kuanzia kwa chakula na wamechukiana na kudharauliana kupitia mavazi. Tuachane na maisha hayo, basi tumrudie Jah wetu muumbaji. Rastafari.
Usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vizuri kama hivyo. Mimi ni Imani Rubaba, asante kwa kuwa nasi.